Wherever you are,
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu ni mara ya kwanza kufika, ametokea Singida.
Katoka Singida.
Ndiyo mtume, anasema alikuwa na uvimbe tumboni na alikuwa anaugusa.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Ndiyo mtume.
Hamna mtume.
Ulikuwa tumboni.
Umetoweka ghafla.
Umetoweka ghafla. Umekutesa kwa muda gani?
Miezi 8.
Miezi 8.
Wiki iliyo hamna.
Tafuta. Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Miaka 12 mama alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Miaka 12.
12 wametoka Mara.
Nini imetokea?
Baada tu ya maombi uliposema watu wanyanyuke, mama amenyanyuka na sasa anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
clap your hands for Jesus.
Kila mahali kuna miujiza.
There's miracles everywhere.
Nini imetokea pale?
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama miaka 8 goti lilikuwa limeachana kabisa.
Goti liliachana kabisa.
Goti liliachana kabisa na miaka 8, na alienda hospitali akaambiwa awekewe chuma, lakini baada ya maombi tu mama ameinua gongo na kuanza kutembea mwenyewe.
Miaka 8. Nini kimetokea? Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa mama.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba huyu mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea mtume.
Mwaka mzima.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini leo mara baada ya kufika hapa amechukua hatua, yuko na mke wake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada kwa mwezi mmoja alikuwa amepooza mguu mmoja.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima, sasa hivi mara baada ya maombi anatembea mtume.
Yuko wapi? Ndio huyu.
Huyu ndio mtume.
Mwezi mzima alipooza.
Mwezi mzima hapo. Alipooza mguu mmoja na alikuwa amelala kwenye ndugu yake yuko hapa.
Nani amekuja naye? Ndugu yake, njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Huyu kaka kwa miezi 5 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miezi 5.
5 mtume alipata ajali.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi kaka anatembea bila gongo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle Mujiza, dada hapa kwa muda wa miezi 2 alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Nini kimetokea pale? Haya magongo mawili.
Ndiyo mtume, sasa hivi baada ya maombi anatembea bila magongo.
Nini kimetokea? Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Wapandisha hapa, wapandisha hapa. Nani mtenda miujiza? Popote ulipo, wakati miujiza inaendelea, haya shuhuda zinaendelea, na wewe unapokea uponyaji, na wewe unapokea muujiza.
Wherever you are, as miracles are on or testimonies, you're receiving healing as well. You're receiving a miracle as well.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Start to do what you
Miujiza inaendelea kila mahali.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
miracles.
Nini imetokea?
Kaka huyu mwezi mzima alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hii gongo.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi amechukua hatua, anatembea.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada mwaka mzima viungo vyake vyote vilikuwa vimejikunja.
Vimejikunja.
Vimejikunja. Baada ya maombi tu vimeachia na anaweza kukunja mikono na alikuwa hawezi kuinua.
Nyosha mikono yako, fanya hivi.
Na amekuja na ndugu zake hapa.
Alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi Apostle.
Dada alikuwa hawezi.
Hawezi kabisa, na ulikuwa ukimshika hivi analia, lakini sasa hivi unamshika ndio.
Alikuwa analia. Njoo naye hapa, njoo nawe mwenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Na wewe umepokea uponyaji. Ishara na miujiza ziko kila mahali.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu anasema mwaka mzima alikuwa anasumbuliwa na kiuno kiasi kwamba akitaka kufanya kazi za nyumbani anachuchumaa.
Ndio.
Hawezi kuinama, inabidi akae chini aweze kufanya kazi.
Nini kimetokea?
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi amepona mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kuna
Tembea brother, umepona. Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 6 naye alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miaka 6.
Miaka 6.
Aha.
Anasema sasa hivi baada ya maombi amechukua hatua na anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama ametokea Kilimanjaro na anasema kwa miaka 8 mfupa ulikuwa umeachana wa goti.
Ndio huyu alikuwa na goti la shida.
Ndio mtume, na alikuwa anafungua sasa hivi clip bandage.
Aha.
Sasa hivi mara baada ya maombi anafungua ile bandage anatembea vizuri mtume.
Bandage iko wapi? Bandage ilikuwa imefungwa iko wapi? Ameitoa.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Huo ni ushuhuda ambao ulitokea pale. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba ametokea Manyara huyu hapa.
Ah.
Kwa mara ya kwanza leo alikuwa hawezi kutembea kwa mwaka mzima bila kutumia hili gongo.
Ndio.
Baada ya maombi ametembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama miaka 8 alikuwa hawezi kuinama kabisa.
Ah.
Na alienda hospitali wakamwambia ugonjwa hauoni.
Ah.
Baada ya maombi tu ameweza kuinama vizuri.
Inama. Inuka. Ulikuwa huwezi. Ulikuwa unainamaje? Ulikuwa huwezi. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Wale ambao uko kwenye hema, wale ambao mko kwenye hema, Yesu amekuponya.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka kwa miezi 5 alikuwa anashindwa kukanyaga chini, mishipa ilikuwa imepishana, mifupa ya miguu.
Miezi 5.
Miezi 5 na amekuja ameshikiliwa na mama zake hapa.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi ameweza kukanyaga chini na anatembea mwenyewe.
Njoo na mama zako hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba toka mwezi wa 4 mwaka huu alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo mawili.
Toka mwezi wa 4.
Ndiyo mtume.
Nini imetokea?
Leo baada ya maombi anatembea.
Leo baada ya maombi anatembea.
Ndiyo mtume.
Njoo baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?